Sababu yeye aliniambia ameanza kubariki wajukuu. Nikasema tena hiyo ni baraka. Kama Mungu amekubariki jamani, umepata mume, umepata mke. Hapana, eh? Watu wanatisha wengine ati watakula nini, sijui watasoma nini. Kwani wewe ulikula nini, ulisoma nini? Amen. Sadaka hizi pia zibarikiwe, ni sadaka nzuri. Bwana aweze kubariki waliofanya kazi hii. Amen. Walioleta mawe haya wako ndani ya nyumba ya Bwana. Wako? Kujeni Bwana, kujeni. Mambo na mawe tumesema mtu anatoa kwa hiari kwa saa hii. Bado tunashughulika kwa sababu ya ujenzi. Hai. Wow. Bwana awabariki sana Bwana. Mmefanya kazi nzuri. Simama hapa ndugu. Tumesema mawe inaletwa kwa sababu tutajenga hapa na pale hapa juu. Na tumejitoa kwa sababu ya kwamba kama una moyo wa kufanya usilazimishwe. Unaweza kuleta yako, tunakubariki na tunaweka pale. Tunataka mawe 600. Mawe 600, hawa naona hii ni kama ni 30. Hii ni 30. Nilikuwa nimeambia treasurer, naomba Mungu anisaidie. Sisikiaji vizuri watu wakileta tu vitu nikiombea. Nataka hata mimi Mungu anisaidie, baada ya wiki moja mbili nitaleta mawe yangu 20. Wacha nianze na 20. Treasurer, utaleta ngapi? Wewe yako ni ngapi?
Mimi yangu ni 40 Yuda Kali.
40. Sasa yako ni 40, kama yako ni 40, wacha yangu ikuwe 30. Sasa kama yako ni 40, yangu itakuwa 30. Rundo, wanasema wewe uchukue mawe.
Rundo watachukua, atanichukulia mawe, nitapea pesa, alete hapa mawe.
Amen.
Kesho mawe itakuja hapa yangu.
Kesho itakuwa hapo.
Yangu Mawe 40.
Mawe 40. Wow. Acha hata mimi niombe pia Rundo, Mungu afungue njia ulete tu zote ikuwe mawe 40 plus 30 50. 70. Ulikuwa nataka nilete tena. Now, so itakuwa vizuri. Kwa hiyo asanteni sana, naona Junior amesimama. Baba, nakushukuru kwa sababu watoto wako wanafanya kazi nyumbani mwako. Baba yangu, na wameleta mawe ambayo itajenga hekalu. Naomba mfalme, kwa sababu wamejitoa na moyo, Baba, tenda mazuri ndani ya maisha yao. Kazi wanazifanya zibarikiwe kupitia kwa mawe haya mfalme. Bwana, ufungue njia zao kwa sababu unaweza. Baraka za Kristo zikaweze kuwakalia, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kushukuru. Amen. Bwana awabariki sana. Mawe haijatosha. Wale ambao bado mnajisikia kufanya hiyo kazi, na wasihi kwa neema ya Yesu. Hatutafanya harambee. By the way, hatutafanya harambee ya mawe, hatutafanya. Watu watajitoa. Na pia tulisema kwamba hekalu hili, sadaka zetu tufanye tu Mungu aguse watu. Mahali ambapo unafanya kazi ukipata kitu, jamani, toa sadaka vizuri. Ukitoa sadaka vizuri inalipa hii deni. By the way, kumbuka wewe ndio unalipa hii, wewe ndio unajenga hii. Hizi vitu tulikopa pesa za watu na tunalipa na sadaka. Hakuna mahali pengine natoa pesa. Tunalipa na sadaka zetu. Kwa hiyo wakati tunatoa sadaka, pesa anaweka vizuri na tunalipa hii deni. 400,000 and above tunalipa hii deni na sadaka. Hakuna pesa mahali tunatoa. Kwa hiyo hakikisha kwamba Mungu akusaidie utoe sadaka nyumbani mwa Mungu na vitu zingine ambazo zinafanyika tuweze kufanya. Kama vile Treasurer alisema mambo ya Makina tulimaliza 41,000 tuko nazo cash. Mambo ya darajani mlianza kufanya last Sunday na mimi ziko leo tunafanya tukiendelea. So kwa sadaka ndio tunalipa madeni. So Bwana wasaidie sana tunapofanya kazi. Tunafanya kazi kwa utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Masaa zetu zimeisha. Nataka nisome neno la Mungu kwa dakika chache sana, alafu tukaweze kuendelea na shughuli zingine. Msomaji wetu katika Psalms number 13. Psalms nafikiri nimepeana Tukaweze kubarikiwa kwa muda ambaye Mungu atapenda.
The book of Psalms 13 verse 1 to 6, it says, "How long, Lord, will you forget me forever? How long will you hide your face from me? How long must I wrestle with my thoughts and day after day have sorrow in my heart? Lord, look on me and answer. Lord, my God, give light to my eyes, or I will sleep in death, and my enemies will say, have overcome him, and my foes will rejoice when I fall." 5 says, "But I trust in your unfailing love. My heart rejoices in your salvation. I will sing the Lord's praise, for he has been good to me." God bless the reading.
Amen.
Soma kwa Kiswahili. Nasema hivi: E Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Ya pili, hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Nne, adui yangu asije akaseme nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Tano, nami nimezitumaini fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Sita, naam nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Bwana abariki andiko.
Amen. Kama vile nimesema ya kwamba leo na shukuru sana kwa sababu ya kufika kwenu. Tumekuwa na hali ambayo imekuwa tatanishi kidogo, mvua imenyesha nyingi, wengine mpaka saa hii bado wanaangalia kama imeisha ama bado. Wengine wakati wameamka wakapata imenyesha sana, wakaona wacha tu isije imeenda hivyo, na wametulia mahali walipo. Hatuwezi tukawalaumu kwa sababu chochote ambacho kinafanyika kinafanyika kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na nimesoma somo hili na hata nimefunza somo hili mahali pengine katikati ya wiki, maana ujumbe ninapofanya hupitia ndani sana, na kwa sababu mimi pia nahitaji kuona ufalme wa Mungu, nahitaji pia pamoja nanyi tukue mbinguni wakati ambapo Yesu atakuja. Huwa pia najihubiria kabla sijakuja kuwahubiria. Huwa naketi mahali najihubiria kwamba Mungu, haya ndiyo ninayoenda kusema kwa madhabahu yako. Nataka kwanza kabla sijaleta kwa madhabahu pia nami nibariki, maana pia nami nahitaji ya kwamba siku moja nikaweze kuona ufalme wa Mungu. Nilikuwa naangalia mwandishi wa kitabu hiki, ninamuona vile alivyokuwa akizungumza na Mungu wake. Sehemu ambayo nimesoma inaleta kama ombi, sala. Na sala ambayo analileta ni kana kwamba yeye ameomba sana, lakini hajaona Mungu katika utangulizi, hajaona Mungu kama anamtendea vile ambavyo anataka atendewe na Mungu. Yaani katika utangulizi wake anaposoma ama anaposema ama tunapoipokea maandiko haya, tunaona kwamba huyu mwandishi alikuwa ni kana kwamba anaambia Mungu ya kwamba Mungu, mimi ni mteule wako, mimi ni mzuri kwako, lakini nimeomba sana, sijaona kamwe kama unanitendea vile ninavyotaka. Mpaka anamkumbusha, anamwambia, kumbuka kuna wakati ambapo maadui zangu watanichekelea. Anamkumbusha, anamwambia Mungu, unaponiwacha, kama hautatenda, kama haufanyi, kama hautafanya vile.
Na vile navyotaka maadui zangu, kwa sababu kuna watu wanajua ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Jamani, mtoto wa Mungu nyumbani mwa Bwana. Nasema kwamba kuna mtu anajua wewe umeokoka. Kuna watu kweli wanajua kwamba wewe unaenda kanisani na kule kanisani umeokoka, yaani unamjua Mungu sana, yaani watu wanajua kwamba wewe ndio Mungu anataka ashughulikie kabla hajawashughulikia. Lakini kwa bahati mbaya kana kwamba Mungu hakushughulikii, Mungu hakufanyii vile ambayo wanataka waone. Wanaona ungali uko ndani ya shida, wanaona ungali uko ndani ya matatizo, yaani wanaona ungali uko na magonjwa. Wewe kweli unaomba, hata wakati mwingine unafunga, yaani unachukua muda wako unaenda mbele za Bwana, lakini bado kuna shida, kuna matatizo. Hata wakati mwingine wakikuangalia wanaona wewe hata hufai kusema umeokoka. Sijui kama naongea na mtu. Nasema hivi, hata kama kuna matatizo, hata kama kuna shida, hata kama una magonjwa, hata yani watu wanaijua. Nasema hata kama hauna chakula, hata kama saa hii, hata wakati ambapo watoto wanafunga shule, wewe hauna chochote. Hii ndio baadhi ya vile vitu ambavyo mwandishi anazungumza akisema ni kana kwamba Mungu amemsahau. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Inua mkono wako, Bwana asifiwe. Ongea na mtu pale pale, mwambie Yesu hajakusahau. Mwambie Yesu hajakusahau. Azungumza na mtu, mwambie Yesu hajakusahau. Sasa hii ndio sababu nasema analeta jambo ni kana kwamba analalamika. Anasema ni mpaka lini Mungu nitalalamika kwako? Yaani ni kama amesema sana, yaani amezungumza zaidi. Jamani, sisi tumeomba sana. Najua kuna mtu nyumbani mwa Bwana ambaye ninazungumzia hata saa hii, hata ninapozungumza saa hii, yeye anafikiria, anasema pasa hiyo unasema mimi. Yaani umeomba sana, umezungumza na Mungu zaidi, lakini matatizo haijaisha, shida zingali ziko tu. Yaani wakati ambapo unaangalia, hata unapokuja kanisani, unakuja tu ukisema wacha niende tu kwa kanisa, lakini Baba, nimeomba sana, sijaona kama Mungu ananitendea. Leo nimekuja kutia mtu moyo, leo nimekuja kutia mtu moyo ya kwamba mwandishi anasema ninajua jambo moja, ya kwamba unanipenda hata kama kuna shida, hata kama kuna matatizo. Ninazungumza na mtu ya kwamba Yesu anakupenda. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi nini inakusumbua, lakini jambo ni moja tu, Yesu anakupenda. Bwana asifiwe. Jamani, matatizo na shida haiwezi kufanya tusione ufalme wa Mungu. Matatizo na shida zote zitafanya tutembee, zitafanya tuendelee, zitafanya tuinuliwe. Wakati wa matatizo, hiyo ndio wakati mtu anasema, Baba, ninajua unanipenda. Mtu ambaye ameokoka wakati wa shida ndiye anajitia moyo. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Unajua, wakati mwingine nilikuwa nafikiria kwamba ati mtu tajiri hana shida, ati tajiri yeye hana shida. Nikakuja kugundua kumbe tajiri ako na matabu nyingi sana, shida ni nyingi. Mwingine aliniambia mahali tajiri halali, yaani hata akienda anataka kulala anasikia anapigiwa simu, gari yako moja imegonga mtu, anashtuka, anataka Nikihuzunika moyoni mwangu mchana kutwa, hata lini adui yangu atukuke juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uiangalie, unitie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wala mauti, adui yangu asije akasema nimemshinda. Yaani sasa anamwambia Mungu yale ambayo atatenda. Anamwambia Mungu kwamba tafadhali Mungu, usijaribu kuacha nilale usingizi ama niweze nikufe, ili adui aanze kusema sasa unaona nimemshinda. Jamani, wakati mwingine maadui wanatuchekelea, maadui wanafanya mzaha kwetu wakati shida zinakuwa nyingi, lakini nalo jambo ambalo nafaa tufanye, tumwambie tu Jehova ya kwamba Mungu fanya hivi, tusaidie Mungu ili tusilale usingizi, ili tusikufe, ili maadui waseme kwamba tumemshinda. Jamani, tumuite Jehova wakati wowote. Nasema wakati wa mvua tumuite Jehova, wakati wa jua tumuite Jehova, wakati tuko na chakula tumuite Jehova, wakati ambapo hatuna tumuite Jehova. Maana Mungu tukimuita yeye atatukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, moyo wangu na ufurahie wokovu wako, nami nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitenda kwa ukarimu, kwa ukarimu, amenitenda kwa ukarimu. Moyo wangu umfurahie Bwana. Sasa moyo wangu utamfurahia tu Bwana wakati ambapo Bwana amenitetea, Bwana amenionekania, Bwana amenikuza, Bwana amenisaidia. Yaani wale maadui ambao walikuwa na kiwazo kwamba tutasherehekea, hawatasherehekea. Naomba katika kanisa la Mungu ya kwamba Mungu atusaidie, maana kuna watu ambao maadui wamejitenga, maadui wamejiweka tayari kusherehekea mahali wanapitia, kusherehekea mateso yale ambayo wanapitia ndani. Lakini nashukuru Jehova, naomba nashukuru, nasema kwamba ninashukuru Mwenyezi Mungu, maana tunapomkumbusha yeye anasimama nasi na yeye anatutetea. Biblia inasema hii yangu inazungumza vizuri ya kwamba I trust your love, your love. Hapa anasema and I feel like celebrating. Yaani kwa sababu hata kama niko ndani ya shida na matatizo, yaani hata kama shida ziko, hata kama mahali ambapo niko ninawaza na kuwazua, lakini jambo moja ya kwamba ninaamini ndani ya upendo wako, upendo wa Yesu. Yesu alikufa juu ya msalaba kwa ajili ya shida na matatizo, kwa ajili ya tabu zangu. Jamani, napenda upendo wa Yesu. Biblia inasema kwamba ninaamini ndani ya upendo wako ambaye ni Yesu Kristo. Jamani, nasema ya kwamba hata kama kuna matatizo na shida, tunaye mtu wa kupelekea ambaye ni Yesu Kristo. Yesu msalabani akasema, leteni mizigo zote mizito, nami nitawasaidia. Inamaanisha kwamba hata wakati wa shida sisi tusilalamike, tusiwe na shaka, bali tubebe mizigo tumpelekee Yesu. Naomba kanisa la Jehova, kanisa la Kambi Muru, mahali ambapo limesimama, kama una mzigo mzito, peleka kwa Jehova, pelekea Mwenyezi Mungu. Najua kuna mtu hapa aliye na matatizo, mawazo ni mengi, shida ni nyingi, lakini leo nikupee dawa ya kwamba beba saa hii, mpelekee Yesu Kristo. Maana ukimwachia yeye, huyu mwandishi wa maandiko haya anauliza Mungu maswali mpaka anamwambia mpaka lini? Mpaka anamkumbusha kwamba tazama, kuna maadui watanichekelea. Naomba kanisa la Kambi Muru asiwe aya, Hebu simama. Simameni kwa miguu zenu. Simama. Simama tu. Simama, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Leo nataka Bwana atusaidie. Nataka Bwana anene na moyo wetu. Nataka Bwana atusaidie. Wakati wa leo nataka Jehova atuonekanie. Kuna kitu ambacho jamani kilikuwa tu tayari. Kuna sehemu ambaye ulikuwa tu tayari adui ya kuchekelea, lakini furaha yangu kwa Mungu ni kwamba Bwana ameifungua, Bwana ametufunulia ya kwamba adui hatatuchekelea. Tunamwambia Mungu leo hii ya kwamba sisi ni wateule, sisi ni watakatifu, sisi tunamwamini, tunapenda upendo wake, tunaamini ndani ya upendo wake, hata wacha maadui watuchekelee. Kuna sehemu ambayo pengine maadui walikuwa wametega ya kwamba huyu tunataka tuone ni Mkristo wa aina gani, huyu tunataka tuone ni kweli ameokoka ama aje. Lakini maandiko yametufungulia ya kwamba Bwana ako upande wetu na ako na upendo wa ajabu. Upendo huu ni ule ambao alileta mtoto wake akafa msalabani kwa ajili ya shida zake zetu. Sasa hivi tuko huru. Kwa hivyo siku ya leo nataka uamini ndani ya moyo wako ya kwamba yale yote ambaye maadui walikuwa tayari kuchekelea hawatakuchekelea, bali utukufu inaonekana. Inua mikono zako mbele za Bwana. Inua zote mikono zako. Nataka Bwana atusaidie. Hiyo kicheko cha shetani hakitaonekana, bali furaha na kuinuka kwa Bwana. Bwana ataonekana, Bwana atatenda mazuri, Bwana atagusa mtu katika jina la Yesu.
Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Haleluya. Haleluya.
Tuombe, omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Tuombe, omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Bwana ninakupenda, Bwana ninakuabudu. Ilikuwa karibu Jehova, maadui watuchekelee, lakini Bwana umesimama, lakini Bwana umeonekana, Bwana umegusa, kama vile mtumishi wako anaandika, anasema pale kikamba nini, Bwana ulifunua, Bwana ukamwonekania. Leo tuonekanie katika jina la Yesu, leo tuonekanie katika jina la Yesu. Onekania ndugu huyu, onekania dada huyu.
Utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Haleluya Jehova.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Bwana unaweza Jehova. Haleluya. Mwambie Mungu jambo moja. Tazama, kuna kitu ambacho kilikuwa tu karibu kifanye vicheko vikuje kwako. Kuna maisha ambayo unapitia magumu, unalalamika mbele za Bwana kila wakati. Hata wakati mwingine watu wanakushangaa, wanasema kwa nini unaendaga kanisani? Hata wanakuchekelea, hawaamini wewe unaenda kanisani kumwomba Mungu wa kweli, maana wewe ukibarikiwa. Lakini siku ya leo Bwana ametenda jambo kubwa. Bwana ametufunulia, Bwana Nyumbani mwa Bwana ambaye amepita katika matatizo. Ni kweli amekaa siku nyingi akiomba akilia, lakini alikuwa hajafanikiwa. Leo nakwambia hii ni siku yako, maana Bwana ameifungua. Bwana ameleta ufunuo mkubwa juu ya maisha yako. Bwana ameleta ufunuo mkubwa ndani ya njia zako, mahali ambapo unaishi, mahali ambapo unakaa, chochote ambacho unafanya kwa kazi zako, kuna ufunuo mkubwa ambao Bwana ameleta, ya kwamba mara mingi umelalamika, lakini leo Bwana amekukumbuka. Nasema ya kwamba hakuna kicheko cha maadui tena. Bwana amesimama na wewe na Jehova atakutetea. Amini ndani ya moyo wako siku ya leo. Kama unamwamini Mungu siku ya leo, Bwana anaenda kubadilisha kitu, anaenda kubadilisha maisha magumu yatakuwa maisha mazuri, anaenda kuinua watoto wako wale ambao wamefungwa, anaenda kuwafungua. Wale hawana kazi, wanapokea kazi. Wale ambao chochote walikuwa wanahitaji kwa muda wa miaka mingi, Jehova anafungua siku ya leo katika jina la Yesu. Kama unaamini, inua mikono zako tuombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakupa sifa. Wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu mkubwa, wewe ni Mungu ufunguae, wewe ni Mungu ufungae, wewe ni Mungu ambaye unatenda ishara. Maana hata zamani ulitenda ishara kubwa katikati ya bahari, Bwana ulionekana. Katikati ya wanyama, Bwana ulionekana. Katikati ya moto, Bwana ulionekana. Katikati ya gereza, Bwana ulionekana. Ulimwonekania Hana wakati ambapo alikuwa tasa, Bwana ulimwonekania. Bwana, siku ya leo watoto wako wako nyumbani mwako, wengine wamelia, wengine wameomba kwa muda wa miaka nyingi, wamelalamika Jehova, wameomba miaka nyingi, kila wakati Jehova wanalia mbele zako, Baba nisaidie. Lakini siku ya leo Baba, katika jina la Yesu umewakumbuka, umekumbuka magonjwa zao. Leo wanaondoka nyumbani mwa Jehova kama wamepokea uponyaji, wanaondoka nyumbani mwa Bwana kama wana baraka mikononi, maana walikuwa tayari kuchekelewa na maadui, maana walikuwa tayari kuchekelewa na wale ambao hawapendi neno lako. Baba, katika jina la Yesu naombea kila mmoja na muinua mbele za Bwana. Baba, naondoka nyumbani mwa Bwana akiwa amepokea baraka, ameinuliwa na wewe, maana wewe ni Mungu. Ibada hii Mfalme imebariki mtu, imeinua mtu, imeponya mtu katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, naombea viongozi, naombea washirika, wamebarikiwa, wameinuliwa, hawatalalamika tena. Naombea nchi yetu ya Kenya. Baba wa mbinguni, ubariki Kenya, ubariki Nairobi, ubariki Kibera, maana wewe ni Mungu. Baba, naombea PAG Kenya, Bwana ibarikiwe, ubariki executive, ubariki wilaya, ubariki assembly, ubariki mshiriki. Baba, katika jina la Yesu, inua jamii ya kila mmoja, baraka za Yesu zikae pamoja na kila mmoja. Hakuna mtu tena anaenda kulalamika, bali anaenda kushukuru. Maana mwandishi mwisho anamaliza na furaha, anasema nitashukuru kwa sababu wewe ni Mungu na upendo wako ni wa ajabu. Jina la Yesu litukuzwe. Asante maana umetenda. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Pigie Yesu makofi.